Mwanzo Anil Kapoor anasema yeye amekuwa akiongea na mwanaume. Kwa hivyo anajua huyu siye yule terrorist. Huyu ni associate. Ni moja kati ya magaidi. Wakati ambapo jamaa wetu aliona Manzi amekufa, ndipo alianza kukumbuka venye alipata Manzi hapa. Basi bila shaka pale Manzi alikuwa mwizi wa tu TV, tusimu, nini na kadhalika. Yeye akitambaa tambaa akaona Manzi fulani mwenye asili ya Kihindi amekamatwa. Unaona? Kisha punde si punde wezi wengine wakajaribu kuepa kutoka kwa wanapolisi. Sasa wanapolisi wakaingia, Manzi akapata nafasi ya kuepa. Manzi kupata nafasi ya kuepa, wakapatana na jamaa wetu. Unaona? Jamaa wetu akamwambia wewe ni mwizi. Unaona? Lakini Manzi akamwambia tafadhali woye, tafadhali usinipatiane kwa wanapolisi. Si kwa sababu ya ukora ama kwa sababu hapa basi ya kuwa gaidi ambapo basi nataka kuwa mwizi. Ni kwa sababu ya shida ambazo niko nazo hapo upande wa London. Tafadhali nisaidie tu. Usinipatiane kwa wanapolisi. Nisaidie, nitafanya kila kitu lakini tafadhali sitaki kuwekwa ndani. Nimekuwa mwizi wa tusimu, tu TV, tuoruaro. Na time wakati ambapo mmepika ugali na kuja nachukua wakati mnaomba. Naenda naikula. Huo ndio tuwizi tu nimekuwa nikifanya. Nisaidie tu. Na hapo ndipo jamaa wetu alimsaidia Manzi. Akamchukua, akampeleka kwa kampani lake. Kabla jamaa wetu hajafukuzwa. But sasa ndio huyo Manzi ni kuisha maneno. Mishoni yao basi ya pesa bado haijafaulu. Alimpigia simu hapa basi sasa Zaid Khan kumfahamisha Samir ready Manzi ni kuisha maneno. Zaid Khan hakuamini.
Because dead. Adil. Adil!
Oh, yeyai. Atawezaje kuiaga dunia?
Ago.
Atawezaje kudedi?
In the death of the London railway bomber. Authorities.
Lakini sasa kulingana basi na ripoti zenye iliweza kuchomorwa na Anil Kapoor. Anil Kapoor alisema watu watangaze kwa maroninga kuwa Boma amekufa na alikuwa mwanamke. Kwa hivyo sasa bibi yake Sanjay alimpigia simu. Akamwambia sasa kama Boma amekufa nani atategua lile kombora? Hii ni kuonyesha na obvious watu watakufa. Juu kama Boma ameuawa, hii ni kumaanisha hakuna mtu akutegua lile kombora. Lakini Sanjay akamwambia sikiza, bado hajadedi. Akamwambia wacha kunidanganya, unanidanganya ati hajadedi na maroninga zote zimetangaza. Akaambiwa sikiza, hiyo ndiyo kazi ya watu wanahabari. Wanajaribu kutangaza kitu yenye tu itafurahisha watu. Ukweli inakuwaga hawatafuti, hawachunguzi ukweli, lakini kufurahisha watu ndio wanapenda. Ndio sababu unaona wametangaza ati Boma amekufa na bado hajakufa. Unaona? Na kwa hivyo hapa basi pia akapigiwa simu na mamake. Akaambiwa sikiza, pia ukisikia watu wakisema ati Boma amekufa, ujue hajakufa. Huo ni uongo wa wanahabari. Huo ni uongo wa wanahabari. Mwanzo wanatangaza vitu ambazo hawajui. Sasa mama Fran naye kwa lile basi akapigiwa simu akamwambia imetangazwa kwa roninga nini, Boma amekufa. Kama Boma amekufa hakuna mtu akutegua bomu. Hakuna, tumekufa na no tukugeta tena hizo ni tukuira tena. Unatuambia sasa kama Boma ameuawa, hii ni kumaanisha hakuna mtu ambaye ataweza kutegua hili kombora. We are already thikwoed. Sisi already tumethikwa. Lakini kidogo pia akamwambia sikizeni, Boma hajakufa. Babangu ametoka kuongea na huyo Boma saa hii. Who is your father? Akamwambia babangu ndiye mkuu wa ile radio station, kwa hivyo msiogope. Huo ni uongo wa wanahabari, lakini ukweli ni kuwa Boma bado ako uhai. Yaani yule mtu aliteka kombora bado ako uhai. We. Sasa waliitisha kamkutano hapa basi bila shaka pale Zaid Khan wakiwa na jamaa wetu Ajay Devgn ili waweze kujua basi what is the way forward. Watafanya nini sasa? Alafu ndugu mtazamaji, cheki technique na design ya materrorist. Sasa wanaongea na simu. Kumbe Zaid Khan amekuwa akifuatwa tangu ajulikane pale anafanyaga kazi. Sasa wanabonga na jamaa wetu Ajay Devgn, lakini wanaongea na simu.
No.
Naye anajifanya ati ni gazeti anasoma, lakini ni yeye wanaongea. Yeye anafanya ni simu anapiga, lakini anapigia Zaid Khan. Anapigia Zaid Khan. Naye Zaid Khan anajifanya ni gazeti anasoma. Kumbe Zaid Khan amekuwa akifuatwa na wanapolisi tangu siku na wakati ambapo walijua pale ambapo anafanyaga kazi. Lakini jamaa wetu Ajay Devgn kuchungulia, aliona kikosi cha wanapolisi, anti-terrorist police wamejaa hapa. Akamwambia jamaa wetu Zaid Khan, jina lake Zaid Khan ni Adil. Adil, run. Run.
Kila mtu hapa kivyake. Kucheki akaona polisi. Mimi ye nikamatwe soso aroigwa. Kama kuna kitu hamtafanya ni kunikamata. Sijuzi mumeua rafiki yangu. Mumemuua hapa basi Samira Reddy. Mimi si happy. Mimi yani sikamatwi. Sasa ni kuhepa. Wa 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 wa. Naye aje ama hapa basi Anil Kapoor haamini anaweza kukuona na macho uhepe. Never ever. Naye jamaa wetu sasa naye hapa basi bila shaka pale Zaid Khan na yeye ameapa. Kukamatwa ai hapa mitaani upande wa London pale amezoea never ever ever never. Kwa hivyo twende shasha. Jamaa wetu naye chukua gataru kamota bot santa bas. Na kuna kitu moja ameapa hata muacha hapa basi bila shaka pale Zaid Khan ameapa hata muacha Zaid Khan. Wana polisi ni wengi. Zaid Khan yeye ameapa hata kamatwa. Jamaa wetu ni hapa basi Ajay Devgn ameapa hata muacha Zaid Khan. Mwanzo alimwacha Samir Reddy, Samir Reddy akadedi. Kwa hivyo kijana hapa basi hawezi akamwacha. What coming? Sasa yeye ako kule baharini hapa basi naye jamaa ako upande wa juu anazubaisha wana polisi Santa maridadi. Si ukamata abande, unaona kuogelea, utaogelea bado hujaogelea. Wa Zaid Khan mzee, toka chukua birungo kisha umeria nayo. Wa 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 wa. Aish, cheka maneno. Inda wana polisi chini. Wewe wewe wewe. Ai, hapa kuna watu wengi. Nyuma mbele wana polisi na karungu fe. Santa. Maridadi. Pozi. Wi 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 wi. Wewe kuingilia na kuingilia na manyungrus. Anakuingilia kuingilia na manyungrus. Wewe. La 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 pasta pita hivyo. Naye Anil Kapoor ameapa hata yeye ni mdede. Funga mlango kisha la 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 la. Anil Kapoor kwa nyuma kwa nyuma. Wa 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 wa. Mbio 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 mbio. Spidi spidi. Kivuka na yeye anavuka, akiruka na yeye anaruka, akipiga kona na yeye anakamata lake. Shalala. Anil Kapoor. Wana polisi wengine nao ndio. Naye jamaa wetu anachapa raundi tu kwa upande wa chini baharini sara kama hiyo. Huko basi bila shaka pale akitime kijana mwanzo ameapa hataki kumwacha. Hataki kumwacha. Wana polisi walianza kudai stop or we shoot. Stop or we shoot. Tutakupiga risasi kijana, pigeni mkiweza. Mkiweza pigeni. Lakini mimi kitu ambacho inaitwa kukamatwa na megu, kukamatwa na polisi, maye unano. Meye unano. Sitaki hata kidogo kukamatwa na wanapolisi. Echnina, mimi sitaki kukamatwa na wanapolisi. Santa. Wa kijana mara machezo maridadi kwa ambulance juu. Wanapolisi abanda. Hii kijana narugaruga namna gani kwani yeye ni morogi? Si masot. Maridadi. Zahid Kona. Walala. Zahid Kona. Mbio mbio. Wa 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 wa. Alichukua bunduki mwanzo, aliona hii mbio imekuwa too much, akachukua bunduki sasa. Wameshindwa kumkamata, waliamua kumpiga risasi. Cheki pale anapita. La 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 la. Pigwa risasi. Cheki hapo hawawezi wakapita pale kama hapo. Cheki. Pigwa risasi ya mguu. Wow. Kijana akaimagine mimi nishikwe na wanapolisi upande wa chini, naye jamaa wetu ndio anamwambia ruka, ruka nani, ruka. Kijana ni kung'ang'ana shasha. Watu wanahepa maisikia mlio wa marasasi, wanapolisi wanakuja mbio mbio, lakini kijana wetu Ruchana kwa ameumia mguu, aliamua kujiachilia hapa basi kwa kale kamota boto Santa. Wanapolisi kufika kau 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 na wakaumeria. Wa wanapolisi hawakuamini. Abande, hii ni madharau. Polisi kama 300 tunashindwa kukamata kijana moja. Sasa jamaa yetu ana risasi kwa mguu. Kwa hivyo faster faster. Sasa hapa basi bila shaka pale Ajay Devgn alikuja katime Dr. Nyaga. Dr. Nyaga ndiye huyu. Murume ondongo kwera. Ni kuthuku muno. Kuja kibande hii. Dr. Nyaga kuingia kwa gari lake.
Drive.
Drive. Alikuja kuwa amefungwa macho stara kama hiyo. Kisha akafahamishwa hapa kuna mgonjwa. Hatuna ubaya na kulipa tutalipa. Lakini anahitaji kutibiwa. Hiyo tu. Dr. Nyaga hata hajui ameletwa wapi, lakini aliambiwa hapa kuna mgonjwa, hatuna ubaya, lakini tunahitaji umtibu. Hiyo tu. Wakati ambapo kijana wetu basi anachomorwa risasi kwa mguu, jamaa wetu alianza kukumbuka maisha walioishi hapa basi nasema ready, maisha walioishi hapa basi na Zaid Khan 4 years ago, kabla yeye hajafukuzwa huku upande wa London. Kabla hajafukuzwa hapa basi upande wa London, baada ya kumchukua Manze, ukumbuke tuliona hapa basi mara ya kwanza kabisa walipatana huyu Manze akikimbizwa na wanapolisi.
Akamchukua Manze, akamwambia Manze, wacha kuwa mwizi, kuja fanya kazi kwa kampani langu. Jamaa alikuwa ameshaanzisha kampani lake. Unaona? Alikuwa ameshaanzisha kampani lake na alikuwa na vikibali na vibali zote zenye zinahitajika. Unaona? Kwa hivyo baada ya kumchukua Manze na kuanza kuishi na yeye, wakati mmoja Manze alimletea zawadi huku akimwambia basi hii ni zawadi kutoka kwa wazazi wangu ambao haba basi wameona ninafanya poa, mwanzo nimewacha wizi. Kisha akamwambia unajua namna gani, brother yangu anakuja hapa. Unaona? Lakini wakati wanaendelea kujadiliana na alikuwa na watu wengine kama vile kina Zaid Khan ambao basi hawana kibali. Pia manzi wetu basi huyu Samir Reddy hana kibali. Immigration police walikuingilia. Kuna ma Indians fulani walikuwa wanafanya kazi kwa ile kampani la jamaa wetu ambao hawakuwa na vibali za kuishi upande wa London. Hivyo Zaid Khan alikuja mbio mbio akamwambia hapa basi bila shaka pale unajua namna gani immigration police wako hapa na sisi hatuna vibali zozote. Zaid Khan wakuwa na manzi wetu hapa basi Samir Reddy hawakuwa na nini? Hawakuwa na vibali. Kwa hivyo kuona wana polisi aliwaambia hapa basi nyinyi hepeni. Nyinyi hepeni mwanzo watu wengine tayari wameshakamatwa, wenye wanafanya kazi hapa bila vibali wameshakamatwa. Fanyeni hivi, Zaid Khan, Samir Reddy, nyinyi hepeni. Hepeni nitawachwa nikabidhiana na wao. Hepeni nitawachwa nikabidhiana na wao. Ala, alright. Sasa hapa basi wao wakahepa. Yeye akabakia. Zaid Khan na Samir Reddy wakahepa.
Yes officer, is there a problem?
My name is Peter Harvey from the Department of Immigration. आपके workers के papers check किए और कुछ ऐसा है जिनके पास पूरे documents और permit नहीं है।
Ya, wafanyikazi wengine hapa hawana vibali za kufanya kazi hapo upande wa London. Wewe ndiye CEO, wewe ndiye mkubwa wao, na kwa hiyo makosa yote tutakuwekelea wewe.
Papers, please.
मैंने अप्लाई किया है अपने
Jamaa kadai hapa basi mimi nimeapply visa zao, lakini bado hapa basi hajapatikana. Akaambiwa hapa basi umepatikana na hatia ya kuweka watu hapa. Akadai mimi niko na haki, mwanzo mimi hapa basi hata nimeoa rais. Lakini alifahamishwa kwa makosa hiyo, tumekunyang'anya bibi na tumekunyang'anya mali yako yote na tumekunyima haki ya kuishi hapa. Na hapo ndio basi wakimfukuza waliweza kuangusha bibi yake. Yeye akapiga polisi moja, kupiga polisi moja akapigwa vita kali sana na akafukuzwa na akanyang'anywa kila kitu chake. Alifukuzwa na akanyang'anywa kila kitu. Sasa daktari alianza kuuliza nyinyi ni akina nani?
पास हारने को कुछ नहीं है।
Lakini jamaa yetu anamwambia mimi ni mtu ambaye amepoteza kila kitu. Na ukishapoteza kila kitu hauoni jambo kubwa. Hakuna jambo kubwa ambalo ninaona. Mwanzo nimepoteza kila kitu. Hatimaye walimwachilia yule daktari na nakwambia daktari, asante kwa kila kitu, asante kwa madawa, asante kwa kila kitu, pesa zako ziko hapo. Now you can go. Daktari hakuona sura ya jamaa wetu. Mwanzo wakati wote wa kibonga alikuwa amevalizwa goggles nyeusi zenye basi kitambaa upande wa ndani. Kwa hivyo jamaa wetu alichomoka stara kama hiyo hapa basi bila shaka pale, na akamwacha daktari na kisha hatimaye kamwachia pesa, kumuonesha hana ubaya. Hana ubaya. Lakini baada ya kurudi kubonga sasa na kijana wetu enyewe, jamaa wetu Aji Dagan alikuja kumwambia kijana wetu hapa basi Zaid Khan kuwa it's better waachane na hii shughuli yote. Mwanzo wakati ambapo alianza hii shughuli walikuwa nadhani hakuna mtu ataumia, lakini sasa tayari already wamempoteza manzi wetu hapa basi bila shaka pale Samir already. Naye Zaid Khan yeye ndiye huyu ameumia, huenda basi ikasababisha vifo za kila mtu na wasipate faida yoyote. Kwa hivyo Ajidagan akamwambia let us just give up.
अब पीछे हटने का कोई मतलब नहीं है sir. Megha मर चुकी है और अगर आपकी वापस आने की उम्मीद ना होती तो मैं खुद को कब का फांसी लगा चुका।
Lakini Zaid Khan anamwambia never ever, siwezi kuwa nimepigwa risasi ya bure.
डर है।
Haiwezekani kuwa Samir Reddy amekufa bure. Mbali na hivyo, brother yake Samir Reddy ako hospitalini, anahitaji pesa za kufanya operation. We have to accomplish the mission. Kuna kombola na lazima watu watupatie pesa. Kwa hivyo jamaa wetu alikuja akapiga simu akamwambia hapa basi bila shaka pale, wewe Sanji, nilikuitisha pesa umekataa kunipatia, bas sasa naenda nivute bangi tano niende niue hao watu. Ameenda kuvuta bangi, na hata nyinyi mnajua watu wa bangi. Nani amesababisha? Ni huyu mwanapolisi. Wewe uko na pesa na hutaki kupatiana pesa. Ni siasa uguo. Pesa ni ya nyanya yako. Eh? Uko na pesa na hutaki kupatiana. Ni pesa ngapi zinaweza nunua maisha ya mtoto wangu? Ni pesa ngapi zinaweza nunua maisha ya watu 500?
Kamwambia mimi nafanya kazi yangu. So kama ameenda kuvuta bangi, wacha avute bangi, atakupigia. Kamwambia unajuaje atanipigia simu? Huyo ni mtoto wangu wa kipekee. Na bibi yangu akijua nimesababisha kifo cha mtoto wangu, imagine hatawahi kubali mambo yangu tena. Juu ya mambo ya hii story uko nayo. No go. Kwani wewe pesa ni za nyanya yako? Kamwambia mimi nafanya kazi kama afisa wa serikali. Eh? Na hiyo kwa hilo garamoshi kuna watu wengi zaidi. Tunajuaje tukumpatia pesa hataua watu? Najua hataua watu kwa sababu aliniambia. Hujui, najua. Hujui, najua.
यहां से नहीं जाएगा।
Sasa akivuta bangi anaweza fanya chochote. Punde sipunde akapiga simu. Mbio mbio. We, nimevuta bangi mbili. Nikimaliza ya tano kama hizo pesa hazitakuwa zimefika, hao watu na waua wote. Kwa hivyo hizo pesa ziletwa pahali fulani haraka iwezekanavyo. Already nimevuta bangi mbili. Na bangi ya tano ndio inaniambiaga ni kuua watu. Kwa hivyo hizo pesa ziende ziwekwe pahali fulani haraka sana. Sasa hawawezi akataka mchezo. Wameona jamaa amevuta bangi. Kusikia ati anavuta bangi tano, wanajua tu kupiga pafu mbili unakuwaga crazy kama kamashu. Sasa wana imagine bangi tano. Bangi tano. Sasa yule mwana polisi speed speed alikuja kuleta zile pesa sasa. Wamesikia jamaa amekasirika. Nimeambiwa nikupatie barua alafu nitoroke ama nikufe. Hamsa yake bila Kenyatta makadara jogorodi moja kwa moja. Akaumeria. Sasa ameelezewa hizo pesa ziweke kwa dustbin. Akajaribu kuchungulia kama atamuona, akaona dustbin ndio hiyo. Akaziwekelewa. Sasa wamesikia jamaa amevuta bangi. Sasa hiyo inafanya wakasirike, wakaya wakuwa very very careful. Sasa pesa wameweka, lakini masniper wamewekwa standby. Mwenye ataenda kuchukua pesa kwa ile dustbin apigwa risasi. Sasa masnipers wakawekwa on post. Masnipers wakawekwa standby. Mwanzo ni jitihada na ni kazi yake hapa basi bila shaka pale ujamaa ku make sure zile pesa hazijaenda. Alright. Huyu Anil Kapoor. Sasa badilisha mavazi, chukua maposition, masnipers na maspotters wote wakae chonjo kabisa. Mabondoki standby, masniper wako chonjo kabisa ku make sure hapa basi bila shaka pale huyu jamaa pesa hatazichukua. Ku make sure zile chapaa hazitachukuliwa. Bash, ndio hao. Wakakaa chonjo kabisa. Wakakaa standby kabisa. Ala, chukua maposition. Kachukua maposition tara kama hiyo. Mwanzo Anil Kapoor hajawahi chezewa akili sara kama hiyo. Bas, si ndio ile bidhaa si pesa lazima atazichukua Bas, atazichukua tukiwa wapi? Kidogo wako na mtu anapita na baruni. Kaeni chonjo. Ndio yo. Aya, hapana. Hapana. Sione mwagi kafu aredi ya baruni. Huyo hapo, huyo sio yeye. Okay, haya sawa. Aha, wakaendelea kukaa chonjo. Kidogo wakaona John Kimakia. Wakaona mtu anakaa kama John Kimakia, wakajua bas ndiye yeye huyu. Ndiye yeye huyu. Ndiye yeye huyu. Masnipers kaeni chonjo kabisa. Lakini akatoa bidhaa akaona ni ulimu. Huyu ni John Gari. Huyu ni yule mtu anaitwa John Gari. Aish. Lakini kidogo hivi pale pesa zilikuwa kukalipuliwa na chini. Kulipuliwa na chini, pesa zikamezwa. Mudu ni musoli muno huani. Sasa watu ni kutoroka wanatoroka, lakini jamaa wetu alisema hapana, hata wewe umezidi. Wewe na chapa pakalipuka, pesa zikaingia upande wa chini na zikachukuliwa. Kuchukua pesa sasa kama hiyo. Naye ameweka pu, Anil Kapoor ni olimo. Hata wewe umetubeba wana sana. Hata wewe umetubeba wana sana. Wana polisi wengine wakatuma ma specialist sasa. Anti-terrorist specialist. Lakini jamaa wetu akawanza. Ikifika tu ni upande wa mkono, huyo jamaa bana machizo. Wa aje kadogan. Bana machizo. Wa chukua pesa na kuhepa. Lakini sasa wanashambulia. Wagethia bavalai. Akawanza checking. Welelelelele. Don. Chukua moja Anil Kapoor. Chini. Bado wanafuatwa na wanapolisi. Bado wanashambulia kidogo. Pigwa risasi. Wa. Onyeshewa risasi stara kama hiyo.
Maskini wa Mungu akadhani amempata. Wapi? Pesa ziliingia kwa risasi, ziliingia kwa chapa. Kamwangusha kama akapita, kisha akaakisha fan. Hii fan ukijaribu kupita ama hata ukipiga risasi huwezi kapenya. Ama itakukatakata. Wa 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 wa. Anil Kapoor hakuamini pesa zimeenda na hapa hawezi pita, atafanya namna gani? Anil Kapoor jamaa wetu speed speed kwa breakdown, barabara imekuwa mzuri. Alikuwa ameweka ati barabara ni mbaya, barabara imekuwa mzuri, akisha kaumeria shasha na zile chapa 10 million euros. Wa
Respect.
suspect ndiye huyu, kulingana na uchunguzi wenye unafanywa, jamaa kucheki, yeye ndiye suspect, ndiye anauza makombora. Haya, wanasema mimi ndiye boma. Jamaa yetu akakumbuka yeye ndiye aliweza kuuza zile makombora. Akumbuka aliweza kuuzia hawa watu makombora. Na moja kati ya suspect ni yeye, mwingine ni jamaa kama vile Zaid Khan. Aliamua kuhepa. Cheki. Alichukua bunduki faster faster, akaamua kuhepa.
Emergency brake कहां है?
Ameona sasa yako kwa list ya wale watu ambao ni wanted. Mwanzo ndiye aliweza kuuza zile makombora, akauzia watu kama vile kina Zaid Khan. Zile makombora zimefanya uchunguzi kulingana na ya kwanza yenye iliweza kulipuka, ikaonekana basi yeye ndiye aliweza kuuza. Unaona? Kwa hivyo sasa yeye anasema nataka kushuka. Fungua mlango niruke. Fungua mlango niruke. Nataka kuruka. Lakini kidogo yule mwanapolisi aliona hapana. Mwanzo ile gari la moshi likisimama hata kidogo tu hivi. Likisimama hata tu kidogo hivi. Kwisha. Watu wote wamekufa. Kwa hivyo yule mwanapolisi aliamua kutumia ujuzi sasa kwa polisi. Kumwambia shoot me. Kama unataka kushoot mtu, mimi ndiye nimekamata, mimi nakuleta hapa. Faster. Haya mapolisi. Usionyeshe mwanapolisi bunduki namna kama hiyo. Na mimi ni mwanapolisi. Gongoa. Salala. Faster. Wacha ujinga. Wewe ni moja kati ya wale magaidi ambao ni wanted. Akadai ndio mimi ndio niweza kuuzia hawa watu makombora. Akaambiwa bas, tupe direction kwake Zaid Khan anakaaga wapi. Lazima tuambie Zaid Khan anakaaga wapi.
मैंने खुद उसे बेचा है।
Mimi ndio niliuza hizi makombora, mimi ndio niweza kumuuzia Zaid Khan, lakini huyo mwingine simjui. Unamjua Zaid Khan? Ndio, namjua Zaid Khan, tumekuwa mabeste sana. Anakaaga wapi? Akile jamaa Githurai 45. Oh, ni jamaa Githurai 45. Okay, sawa. Sasa na yule mwanapolisi akapigia ma anti-terrorist police kuambia pale ambapo Zaid Khan anakaaga. Papo hapo naye jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Ajay Devgn akampigia mawasiliano Zaid Khan, akaambia Zaid Khan, usiwe na wasiwasi, pesa ninazo, naenda nilipe hapa basi nilipie brother yake Samuel Reddy hospitali, kisha nikuchukue na halafu tuumerie. Lakini makosa ni kuwa Zaid Khan pale anakaaga, wana polisi wameshafahamishwa na yule Jojo. Jojo ashafahamishwa wana polisi pale Zaid Khan anakaaga. Naona Zaid Khan kujitayarisha na jitayarisha waweze kuchomoka. Anti-terrorist police kwa wingi zaidi wakakuingilia. Woi, Zaid Khan. Zaid Khan Jojo amemsaliti, ameshasema pahali anakaaga. Sasa kunaitwa mpaka SWAT, anti-terrorist police, ordinary police na SWAT. Na hapa basi bomb expert wote waliitwa. Cheki maneno. Ukisikia pahali mpaka SWAT wameitwa, manze ujue tiko seo. Ujue sio kuzuri hata kidogo. Ujue sio kuzuri manze hata kidogo. Walala yeye washalala. Cheki maneno. Jamaa wetu kufika ati akuja amchukue, roa hakuna mtu anajua sura yake. Kufika ati akuja amchukue, polisi wakadai wanataka raia wote waondoke. Oi, Ajay Devgn amekuingilia ndio kuja kumchukua kijana wetu Zaid Khan. Aliamua kumpigia mwashiriano Zaid Khan. Vavarai, pitia mlango ya nyuma na mimi ni open fire ukuje nikuchukue. Lakini Zaid Khan alimwambia hapana, hawa wana polisi ni wengi zaidi na nimeona mpaka kuna wana SWAT, Special Weapons and Tactics. Kwa hivyo fanya hivi, hamna haja tukufe sisi wote wawili. You go man, go, nenda. Nakwambia utoke hapa, hatutaki raia hapa, hatutaki raia, tunataka tu polisi peke yake. Hapa iko kifo kubwa inakuja kutokea. Sasa Zaid Khan ili kumfukusha basi Ajay Devgn alianza kushambulia wanapolisi. Na wanapolisi ukisikia basi mpaka wana SWAT wako hapa, wakaanza kushambulia. Lakini ali open fire, Zaid Khan ali open fire ili basi Ajay Devgn aende. Mwanzo alijua Ajay Devgn atakuja kumchukua na kuja kumchukua wote watakufa. Wa sasa jamaa yetu ame open fire. To live or to die, I will have to fight.
Hata kama ni kudedi na dedi nikipigana. Alianza kuwashambulia wanapolisi wa Anil Kapoor. Anaona hapa sasa inabidi mtumie ujuzi wa. Mashambulizi makali zaidi. Mashambulizi makali zaidi. Huko na polisi anamwambia drop your weapon. Wangependa kumkamata akiwa uhai ili atague makombora. Mara sasa akaisha kwa lile bunduki lake. Wangependa kumkamata basi akiwa uhai ili atague lile kombora. Pande wa ndani. First. If you surrender, hatutakuua, tutakuweka ndani. Hamna haja ukufe. Na ukitegua lile kombora uokoe hawa watu wote, we'll set you free. Okoa maisha watu 500. Okoa maisha watu 500. Na mimi niokoe maisha yako. Alimwambia mimi ni kukufa na kufa tukua na wewe. Hili ni kombora limetega. Tuna dedi na wewe. Wacha kuniambia nikategua kombora. Naenda kutegua kombora nitague nini? Kidogo. Mbili. Ayaya, Anil Kapoor karuka maskani. Akiwemo kule ndani jamaa wetu Zaid Khan. Karupuka stara kama hiyo kudedi. Anil Kapoor akawa ameruka na akaokoa maisha yake. Zaid Khan na yeye manze kwisha maneno. Oye. Wenzake jamaa wetu Ajay Devgn wanakufa one after the other. Samir Reddy ni kwisha maneno. Zaid Khan na yeye ni kwisha bei. Sasa jamaa wetu alikuja kwa ka old timer fulani ambako kalikuwa gara zenye waizi. Akapata kanaota moto tu kamepumzika ka old timer. Hapo ndipo alichukua makaratasi zote na document zote basi zake Samir Reddy, halikadhalika bishi na zake Zaid Khan, akaamua kuziteketeza. Oh yeyai. Hii ni maana basi ameamua kuwasahau ya kabisa kabisa. Kupenda angependa tena waishi na yeye kwa muda mrefu, lakini sasa maskini wa Mungu atafanya nini wala atatenda nini? It's all gone and lost. It's all gone, manzi and lost. All is gone, all is lost. Maskini wa Mungu. Sasa naye yule fisha wacha apate habari kwa pesa zimeenda.
क्या
Alikuja kampata basi Anil Kapoor. Yani wewe pia ni Muhindi, inaonekana ulitaka kupatiana hizo pesa ili mkifika India upatiwe share yako, si ndio? Ulisema hizo pesa hazitaenda pahali. Eh? Sasa watu wanakufa moja baada ya wengine. Kombora bado limetegwa. Ili kuoneshana wewe mko pamoja na hawa watu. Wewe mko pamoja na hawa watu. Eh?
इसने पैसा तो गंवा दिया।
Yeah.
सब
Huyu jamaa pengine hata akifika wameongea atapatiwa share yake.
ये खुद ही मिला हुआ है उन बॉम्बर से, और अब अपने हिस्से का पैसा इसको इंडिया जा।
Ati pesa, eh? Unaweza ongea matope kama hiyo. Eh? Unaweza ongea sasa walikuja kuletana juu ameleta juu. Unasema ati mimi naenda kupatiwa pesa, eh? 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 Nang'ang'ana nafanya kazi usiku na mchana unakuja kusema ati mimi ni moja kati ya magaidi ati nitaenda. Mwachilia akuje. Nini? Wacha kamu ni muonyeshe kitu gani? Tafadhali wacheni kupigana. Unasikia venye anasema we. Sasa tuna terrorist wa kukamata. Badala mkamate terrorist mnakuja kupigana. Hiyo nguvu mko nao simtumie kushika ule terrorist. Sema lazima tukamate u terrorist. Lakini sio kuja kusema ati mimi ni mmoja wao. Unaona? Lakini ndugu brother mpenzi mtazamaji, kuna kitu moja ningependa tuweze kuangalia hapa. Jamaa huyu hapa basi Ajay Devgn sio terrorist. Unaona? Sio terrorist, ni mtu wa kawaida. Haya, na kwa hivyo aliweza kupigia hapa basi yule mwanapolisi, yani yule Sanjay mawasiliano. Akaambia Sanjay, ukitaka kujua namna mtaweza kutegua lile kombora, nimewacha hiyo information kwa hoteli fulani. Akatupa ile simu. Jumanipatia pesa, information kuhusu venye mtategua lile kombora nimeziwacha kwa hoteli fulani. Uende kwa hiyo hoteli, mchukue hiyo information, mjue venye ambavyo mtaweza kutegua lile kombora. Unaona? Kwa hivyo jamaa wetu alikuja kwa bibie. Wow. Manzi ndiye hakuamini. After 4 years Ajay Devgn amekuja. Ajay Devgn amekuja after 4 years.
Manzi haamini. Anakumbuka maisha yote basi waliweza kuishi na yeye. Anakumbuka venye jamaa basi alikuwa anasafirishwa kurudishwa upande wa India. Sasa Manzi alianza kukumbuka wakati jamaa alikuwa anafukuzwa na kurudishwa upande wa India baada ya kunyang'anywa kila kitu. Haya yote sasa Nikita anakumbuka. Nikita anakumbuka venye hapa basi bila shaka pale alikuja kumuaga. Wanapolisi wanazuia amuage. Jamaa wetu analazimishwa kuchomoka mwanzo, anarudishwa kwao India cha nguvu. Anarudishwa kwao India cha nguvu. Mama aling'ang'ana kabisa basi aweze kumuona. Mwanzo alikuwa na kitu anataka, ana jambo anataka kumwambia. Sasa hapo ndipo jamaa wetu alichungulia. Nikita akamwambia namna gani? Nikita akamwambia I am pregnant. Dena leo. What? I am pregnant for you. Nina mimba yako. Hapo jamaa wetu hapa basi bila shaka pale ndipo aliweza kuapa one day one time in one way or the other lazima ataweza kurudia bibie na mtoto wake. Hiyo manzi aliweza kukumbuka. Na sasa jamaa amerudi 4 years later.
बहुत कोशिश की तुम्हें ढूंढने की।
Mwambia sasa nimerudi. Lakini hata hivyo ndugu brother wapenzi watazamaji, ndio nilikuwa namwambia hapa basi lazima muweze kufikiria zaidi. Mwanzo huyu jamaa wetu ametumia jina la terrorist, on which he is not a terrorist. Yeye sio Al-Shabaab, hapana. Ni mtu ambaye ako na vengeance. He's not a terrorist, he's not Al-Qaeda, he's not a Boko Haram. Naona? He's not a jihadist. He's an ordinary person. Lakini alitumia jina la terrorist, akatumia jina la Al-Shabaab, akatumia jina la Al-Qaeda ili kuweza kutekeleza uhalifu wake. Na ni kweli ametekeleza, amepata pesa, lakini hana ule unyama wa kuua watu. Hana ule unyama mpaka mtoto wake ndiye huyu 4 years later. Daddy.
Daddy.
Kinodhiangai. Ololo yai. Ndiko aka kameshakuwa hapa basi kaboy boy kakubwa zaidi. Shakuwa basi kijana mkubwa stara kama hiyo. Maridadi. Alinijua namna gani? Huyu mtoto ameweza kunijua namna gani? Mama akauliza.
मुझे पहचाना कैसे?
Mama akamwambia ndio picha yako niliishi kuweka hapa. Nikamuonesha hapa basi babake ni nani. Nikamwambia hatukutengana, tulitenganishwa cha lazima. Huwa kila siku namwambia one day one time babake atakuja. Na ni kweli babake amefika. Daddy, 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 mimi nakumisigi. Mwambia ndivyo hivyo. Lakini jamaa yetu alimwambia Nikita, sikiza. Nataka twende India.
आकाश नाम में
Nataka tuweze kwenda upande wa India. Mama akamwambia alipata taabu zaidi mwanzo baada ya kila kitu chao kuchukuliwa. Hapa basi mama alikuwa ameweza kuagiza loan ili wafungue lile kampani. Mama alikuwa ameagiza loan. Loan yenye ilitumiwa na huyu jamaa wetu basi kufungua lile kampani. Lakini jamaa wetu alinyang'anywa kila kitu na kikosi immigration. Kikosi immigration kiliwanyang'anya kila kitu. Mama akadai basi ameishi kuwa amesota vibaya zaidi. Wanapolisi nao kukuja kwa lile hoteli ambapo jamaa wetu waliwacha barua ya kuonesha venye watategua lile kombora. Kumbe lile hoteli nao lilishikwa na moto. Gisaitani karitu. Hakujulikani moto ulitoka wapi, lakini moto imechoma lile hoteli. Kwa hivyo Sanjay aliweza kutuma habari kwa Maroninga akiomba jamaa wetu atume barua ingine. Mwanzo ati ile barua ambayo basi jamaa wetu alikuwa ameandika venye wataweza kutegua lile kombora, wamepata lile hoteli limeripuka. Kwa hivyo hawajui watategua lile kombora namna gani. Kwa hivyo kulingana basi sasa na jamaa wetu wapigi simu, wakaamua kutumia mbinu nyingine ya kuokoa maisha ya watu kwa lile gari la moshi. Kwa hivyo kukatumwa gari lingine la moshi lenye liko na speed ya kama lile lenye linaenda. Wajaribu kutoa watu kwa hili gari la moshi wakiwaweka kwa lile gari lingine la moshi. Mwanzo jamaa amepata pesa na bado hajaokoa watu. Kwa hivyo ule ujuzi hapa basi ukuja kuletwa. Lakini speed ya 60 ni speed kubwa zaidi kusafirisha watu hapa basi wengi kutoka kwa gari moja la moshi hadi kwa lile gari lingine la moshi. Naona? Hata hivyo walianza. Wakaanza na yule mwanapolisi. Cheki maneno. Wakaanza na yule mwanapolisi. Basi mwenye alikuwa anasafirisha hapa basi yule gaidi kwa jina la Jojo. Watu wengine wenye magonjwa ya moyo, mama kama huyu, watu wakaanza kusafirishwa, lakini elewa watu wanahamishwa yani kutoka kwa lile gari moshi hadi kwa lile lingine. Lakini usahau kwa hili gari moshi hapa basi kuna watu 500, kuna watu 500 na lazima liende na speed ya 60. Lazima liende na speed ya 60. Hey, chunga sana mwanapolisi. Chunga sana hapa basi mwanapolisi usianguke vibaya. Why? Sana na.
Spidi ni ile ile hapa basi ya 60 and above. Sasa gari zote za moshi zinaenda na spidi moja. Sasa kuna mama mwingine hapa basi muoga mbaya mbovu. Kuna mama fulani ambaye hapa basi ni muoga mbaya mbovu. Wololo yaye. Anashikilia yule mwanapolisi stara kama hiyo. Anashikilia yule mwanapolisi stara kama hiyo. Walelelelelelele. Bali watu wa kawaida wanachukua hapa basi dakika kama 2. Yeye anachukua dakika 10 ya kuwa peke yake. Yeye anachukua dakika 10. Yeye anachukua dakika 10 akuwa peke yake. Kumbe hapa basi walicheki wakaona upande wa mbele kuna machuma zimewekwa upande wa mbele. Na kwa hivyo inabidi hapa basi zile gari moshi ziweze kutengana. Na huyu mwanapolisi naye amekwama. Yule mwanapolisi amekwama. Mbele yake kispotlight cha chuma. Wa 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 wa. Na yeye amekwama. Woi, ilibidi aweze kufungua hapa basi belt. Akaruka sana kama hiyo. Kuna kile kispotlight. Wa. Sasa ikaonekana ile mbinu itasababisha watu wakufe. Kwa hivyo haikufua dafu. Ile mbinu ya kusafirisha watu basi haikufaulu. Ndiye huyu naye brother Samira Reddy. Brother Samira Reddy ndiye huyu. Na Samira Reddy alikuwa amefahamisha brother yake asijari kuwa yeye wakiwa hapa basi bila shaka pale na Ajay Devgn watang'ang'ana na watafanya kila jitihada ku make sure hapa basi wamelipa hospitali. Kwa hivyo yeye ako na shida ya ako na hitilafu ya macho. Kwa hivyo yule mwanapolisi kwa jina la Anil Kapoor alikuja kubonga na yeye. Jamaa wetu kufika hivi akapata mwanapolisi kwa area. Na sasa brother yake Sanil Reddy, brother yake Samir Reddy hajui kwa wale watu walikuwa wezi ama walikuwa na plani ya ugaidi. Kwa hivyo yeye wakati aliulizwa story kuhusu, aliweza kusema kila kitu, akasema basi anajua kuna mtu kwa jina la Ajay Devgn na ambaye hapa basi ni rafiki yake Samir Reddy na ambaye atakuja kulipa hospitali. Ila yule mwanapolisi hakujifanya mwanapolisi, alijifanya tu rafiki. Kwa hivyo brother yake Samir Reddy kila kitu chenye anajua aliweza kuelezea. Zaidi akataja majina mpaka yake na Ajay Devgn na Zaid Khan. Alright. Na ilikuwa tayari Ajay Devgn amefika hapa. Akapata kuna mwanapolisi akahepa. Hata hivyo aliwacha amelipa bili ya wanapolisi.
आकाश राणा के नाम पर एक background.
Kwa hivyo naye Anil Kapoor akasema basi ameshajua jina la huyu gaidi ni Ajay Devgn. Kwa hivyo Ajay Devgn aweze kuchunguzwa hapa basi bila shaka pale majina yake aweze kuchunguzwa, ajulikana anafanyaga nini na ijulikana basi kila kitu kumhusu. Ijulikana kila kitu kumhusu. Bas, alikuja kwa hospitali. Akadai wakati deni itakuja kulipwa unipigie simu. Sawa?
Sorry, what name?
Hii deni ikikuja kulipwa.
Paid for, sir.
Akamwambia ishalipwa. Ililipwa lini? Ai, dakika 15 zenye zimepita imekuja ikalipwa na huyo jamaa anaitwa Ajay Devgn na akaenda. Anil Kapoor akajua Ajay Devgn ako hapa. Ajay Devgn ako hapa. Ajay Devgn ako hapa. Kwa hospitali hayupo. Bill imelipwa. Bas, wanapolisi wakaitwa sasa. Wakafahamishwa huyu jamaa ako hapa upande wa ndani. Kwa hivyo ni mwenye hospitali uweze kufahamishwa, aweze kufunga milango yote ya kuingia na ya kutoka. Milango zote za kuingia na za kutoka ziweze kufungwa. Mwanzo terrorist ako hapa. Mimi ni polisi. Umemuona huyo mtu kuja umtambue. Ila sasa huyu Anil Kapoor hajui sura ya huyu jamaa. Kwa hivyo anahitaji mtu mwenye anaweza kumtambua. Mtu tu mwenye anaweza kumtambua ni huyu Nas. Mwanzo huyu Nas amekuwa hapa na ameona jamaa akilipa. Kwa hivyo sasa ni ambebe yule Nas ili Nas aweze kumtambua jamaa wetu Ajay Devgn. Alimchukua. Akamwambia tafadhali tafadhali tafadhali, mimi ni polisi na huyu jamaa ametega kombora lenye linaweza kuua watu 500 mara moja, boom. Kwa hivyo tafadhali kuja utuoneshe huyu mtu. Sasa mtu akasikia alamu imelia. Alamu imelia. Na ilikuwa kama heshima ya kwake huyu basi marehemu Samira Reddy kulipa deni ya hospitali ya bradhake. Lazima angelipa basi kuonyesha na heshima. Wa ala, alright. Na kwa hivyo basi kama ndivyo hivyo, aliamua hapa ishi ataweza kuchomoka na yeye. Aliamua kuchomoka kutoka kwa lile hospitali. Kaingia kwa elevator. Na sasa imesemekana milango zote ziweze kufungwa. Imesemekana milango zote manze ziweze kufungwa ili huyu jamaa aweze kukamatwa. Cheki maneno. Nas ako hapa ili kumtambua. Nas anaandamana hapa basi na Anil Kapoor ili aweze kutambua jamaa wetu. Check maneno. Na jamaa wetu ni Kumedia. Pesa ameanza kutumia. Pesa ameanza kutumia tayari hapa basi ameshalipa ameshalipa hapa basi bila shaka pale hospitali. Maridadi. Wa ili kugharamia hapa basi operation ya macho ya brother Samir Reddy. Yoyo ndio Wapi? Huyu kufika jamaa wetu ameondoka, cheki ameondoka. Ndiye wapi? Ndiye huyu wapi? Alikuwa ati alikuwa. Nataka unionyeshe ndiye huyu, sio kuniambia alikuwa. Wana polisi na wao wengi zaidi wakaitwa. Why? Wana polisi wengi zaidi wakaitwa. Ai, Manza amemuona lakini bado Anil Kapoor hajamuona. Ehe. Akagurumisha dinga. Ai! Akaona Nasa na anajua Nasa anajua sura yake vizuri zaidi. Hapa kuna hatari. Chungulia kwa madinga. Anil Kapoor. Soothing soothing. Alisikia dinga dinga nakuja we polisi. Bali nani? Ah, kwa majina Mwagi Mume ja Otegiria. Ah, sio huyu, sio huyu. Okay, Mwagi Mume ja Otegiria. Wewe endelea na safari. Jamaa wetu na yeye sasa. Hapa hakuna namna anaweza chomoka, boot funguliwa. Hakuna mtu. Wa. Soothing soothing. Chunga sana kukamatwa jamaa wetu. Zunguka zunguka na yeye. Akafungua boot. Akachukua silaha. Maridadi. Alichukua boot akafungua silaha, akachukua silaha. Chonjo kabisa. Punde si punde wanapolisi walikuingilia wengine wengi. Wanapolisi kwa wengi zaidi. Ripoti zikafika kwamba na Kuwait huu jamaa amelipa tiketi ya kwenda upande wa India yake na ya bibi yake. Polisi wakaambia huyu manza anaweza gundua huyu jamaa. Huyu tu ndiye anajua sura yake.
Yes.
Lakini akafahamishwa jamaa ni kuenda anaenda bana, amebook ticket ya ndege ya watu watatu, yeye, bibi yake na mtoto wake. Tiketi ya ndege yeye, bas moja kwa moja hadi kwa uwanja wa ndege sasa. Lazima tuende kwa uwanja wa ndege mara moja. Huu jamaa hawezi akaruhusiwa kutoka upande wa London. Bado hatujachagua hili kombora. Taja maito akajua wewe tu ndiye dinga lako haliwezi likasimamishwa, kwa hivyo wewe ndio utanisafirisha. Kwa hivyo alijiseti kwa boot. Jamaa wetu Ajay Devgn alijiseti kwa boot ya dinga la huyu mwanapolisi. Mwanzo hili sasa haliwezi zikasimamishwa. Haya, wanapolisi hapa kwa airport. Speed speed kuhakikisha huyu jamaa hatachomoka hapa. Ni yeye wanatafuta. Amadhade ha, jalia hivyo. Nitafuteni kabisa, mimi niko hapa. Niko area. Kama ni mimi mnatafuta, endeleeni kunitafuta. Sasa wana polisi wakawekwa on toes. Tiketi inaonyeshana hapa basi hawa watu watatu wanachomoka. Chenye kimefanya tujue ni juu ya bibi yake. Kwa hivyo inaonyeshana wanataka kuchomoka. Akataimiwa. Wakatime.
कोई भी एशियन दिखाई दे उसे पूरी तरह cross check.
Wakatime.
आकाश की कोई फोटो, कोई आईडी मिली?
Picha yake umepata? Ai, bado hatujapata picha yake.
Immigration department photo मिलते ही
Lakini tunafuata basi maagizo kulingana na venye ambavyo tunaona ati yeye na bibi wanataka kuchomoka. Ai, masaa ya ndege yenye walikuwa wamelipia yakafika na ndege likaenda.
किसी फ्लाइट से।
Huyu jamaa ametucheza. Kwa nini? Kama ndege imeenda atakuja kwenda na nini? Hawezi enda na ndege. Kuna chombo moja tu anaweza tumia, gari la moshi. Kwa hivyo hii alilipa kucheza na akili yetu.
Come on, let's go.
Twende kwa uwanja wa gari la moshi, kwa sababu alilipa hii kutuenjoy. Haya, jamaa wetu naye wakati anakuja kuingia kwa gari la moshi sasa, alienjoy, aliwaenjoy. Aliwaenjoy, hiyo ni ukweli, hapo wamejua aliwaenjoy. Sasa anataka kusafiri kutumia basi gari la moshi, mwanzo gari la moshi alina basi masumbuano mengi. Bash. Na walikuwa wapatane na bibi ya ara zenye wizi. Ilikuwa wapatane na bibi yake Araizi. Lakini alipata kwa runinga basi watu wanatangaza wakisema basi watu bado watakufa. Mwanzo mbinu na barua yenye jamaa yetu aliandika, lile hoteli lipuka.
काम करे।
Kwa hivyo jamaa wetu akaamua kupiga simu. Alipiga simu sasa mwanzo wamekaa tu wakigojea apige simu.
Train को Glasgow station पर ही रोकना पड़ेगा। सर, उनके मुताबिक स्टेशन खाली करवा दिया गया है और एक 90 मेंबर्स की रेस्क्यू टीम भी वहां पहुंचा दी गई है।
ऐसा नहीं हो सकता, इनका दिमाग खराब।
Wanajaribu kutumia mbinu zote, wanasema sasa tutafanya namna gani?
और
Hakuna mbinu yoyote ingine isipokuwa ili kombora kuteguliwa. Sasa watu watakufa. Kamwe tukituma chopa ziende zichukue hapa basi, ama tuweke kinga. Hilo garamoshi likuje lipate kinga ligonge.
Maambulance ziwe hapo, ndege ziwe hapo, zipeleke watu hospitalini, wenye watakufa wakufe, wenye wataokoka wakoke.
Passenger
Aliwaambia hapana. Akaambia tu ndio mbinu, akawaambia hakuna, sitaki mtu hata kuota akufe. Mnasema watu wengine wakufe, pengine moja kati ya watakufa ni mtoto wangu. Siwezi nikataka kitu kama hicho. Punde si punde simu ndio hiyo.
Yes, Sanjay.
Babara ye, niwe ni mimi. Nilikuwa nimekuandikia barua ya kukuambia usimamishe hilo gari la moshi. Kombora lenye nilikuwa nimeseti halijakuwa connected. Nilikuwa nataka tu pesa. Kwa hivyo simamisha gari la moshi, hakuna mtu atakufa. Ai, wewe iwezekani wewe, si ulilipua ile ingine. Kamwambia wacha ujinga, simamisha gari la moshi na siongei na wewe. Hiyo kombora it's not activated. We, wase. Wase ni aje? Nimekuja na good news. Simamisheni gari la moshi. Hilo bomb sio activated. Kaena ngoma wewe. Au unajua terrorist ni kusema nini? Anataka watu wote wakufe. Kazi ya materrorist ni kuua watu. Akamwambia simamisha hilo gari la moshi. Hatuwezi simamisha. Huyu jamaa ni terrorist. Utasimamisha watu wakufe. Akamwambia mimi sitaki kujua. Huyu jamaa kulingana na venye tumeongea na yeye na venye ambavyo tumesikizana, ameniambia tusimamishe gari la moshi. Hakuna mtu atakufa.
होता
Nimemwamini. Hoja yake ni pesa. Hakuna iko.
you wouldn't have
Huyo jamaa hataki kuua watu.
कोई
Hakuna kitu kama hiyo. Terrorist ni muuaji. Na ukisimama watu wakufe, tukufanye nini? Venye mtataka. Stop the train. Mamana anajiandaa. Mwanzo wanafaa kupatana kwa uwanja wa gari la moshi, kwa radio station na kisha wachomoke. Lakini sasa ameshajua ile story Anil Kapoor. Jamaa wetu akapigia bibi yake mwashiriano.
मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा।
Usijifunge, kuja spidi kwa uwanja wa gari la moshi ili tuchomoke na ukuje na mtoi. Mama alianza kujiandaa sasa. Lazima wachomoke upande wa London na waelekee moja kwa moja hadi upande wa India. Lakini sasa mama hajawahi jua kuwa huyu ndiye mtu mwenye aliweza kufanya nini? Kuwa huyu mtu ndiye aliweza hapa basi bila shaka pale. Kwanza ile risasi yenye alipigwa ilikuwa kwa pesa stara kama hiyo. Unaona? Pigwa risasi ikakwama kwa pesa stara kama hiyo. Anakumbuka. Mama hajaijua kuwa hapa basi bwanake ndiye mtu ambaye ni terrorist, the most wanted terrorist. Mama bado hajajua. Mwanzo picha ya huyu jamaa bado haijapatikana kwa maruninga. Kwa hivyo bado hapa hajajulikana. Lakini punde si punde Anil Kapoor kuingilia. Anil Kapoor kuingia akamwambia mama, tafadhali nataka utusaidie kukamata bwana yako kwa sababu bwana yako ndiye terrorist na wewe tu ndio unaweza kutusaidia kuokoa maisha ya watu 500. Sasa mama kuimagine ati maisha ya watu 500, akaamua kusaidia wanapolisi. Naona mama aliamua kusaidia wanapolisi. Sababu ya kuwasaidia wanapolisi ni kwa sababu hapa basi anataka kuokoa maisha ya watu 500. Anataka kuokoa maisha ya watu 500. Yuwataka kuokoa maisha ya watu 500. Ndio sababu hapa basi ameamua. Ndio sababu ameamua kusaidiana na wanapolisi. Mwanzo Anil Kapoor alimwambia vizuri zaidi. Asiposaidiana na wanapolisi watu 500 watakufa. Na Juma anaona story kwa runinga, basi akaamini. Sasa Anil Kapoor kwa upande wa nyuma stara kama hii wanajadiliana na mama. Mama ameambiwa ukimuona uniite.
Excuse me.
Excuse me, na jamaa anafurahia. Ah, mtumia wako. Hizi here.
उसके पास जाने की
Okay, mkaribie, mkaribie alafu umshike ndio polisi wakuje. Kumbuka unaokoa maisha ya watu 500. Lakini wakati huo huo mama akaona story kwa runinga kwamba na kweti gari moshi limesimama, hakuna mtu amekufa, na wamekuja kuona basi yule mtu mwenye alitaka kwa bora alikuwa mtu mzuri sana, hata sio terrorist, ni mtu tu alikuwa na shida za pesa. Kwa hivyo watu wote 500 wametoka na wako huru na hakuna mtu hata moja ameumia. Watu wote wametoka vizuri. Hivyo wakati jamaa anakuja, mama akaona polisi anakuja kumkamata, na mama ameona hakuna watu wanafaa kuokoa. Unaona? Mama ameona hakuna watu ambao anafaa kuokoa. Kwa hivyo jamaa yetu akaona polisi. Kuona polisi, mama akamwambia namna gani? Jifanye hunijui.
मेरी तरफ मत देखना।
Jifanye sio mimi, jifanye hunijui. Polisi wamejaa hapa. Jifanye hunijui juu polisi wamejaa hapa. Mama akatupa ile kitu ya mawasiliano. Kwa hivyo jamaa akajua mara moja wana polisi walikuwa wamefuata mama. Lakini mama ameshajua Hakuna mtu ambaye maisha yake iko hatarini. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anafaa kuokoa. Na already mama Nikita akamwambia jamaa wetu ajifanye hamjui. Unaona? Ajifanye hamjui. Sasa kuchungulia akaona wanapolisi wamekuja hapa si wengi zaidi. Kwanza sasa Anil Kapoor amejam. Kuona bidhaa yake ya mawasiliano. Hapa basi bila shaka pale imetupwa na Nikita. Sasa nilikuja kuuliza Nikita, we ako wapi? Ako wapi bwanako? Unaongea na nani? Ako wapi bwanako? Bwanangu mgani? Si umeniambia ako hapa karibu. Akamwambia wewe mwana polisi unanibeba utoto sana. Kwa nini unanibeba utoto namna hiyo? Unaniambia ati bwanangu anataka kuua watu. Na Roninga imetangaza saa hii ati hakuna mtu hata mmoja anataka kuuawa, watu wako free. Akamwambia mimi ni juni polisi lazima nifanye kila kitu. Akamwambia hakuna watu sana naokoa. Uliniambia tufanye kazi tuokoe watu. Hakuna watu naokoa. Akamwambia tafadhali lazima nimkamate juu ya kazi. Kazi yako ya nini? Eh? Kazi yako ya kufanya nini? Kazi ya kufanya kitu gani? Eh? Unaniambia ati tunakuja kuokoa watu, muongo wewe. Watu wa gani? Watu wote wako huru na wameenda free. Unadanganya ati bwanangu ni muuaji. Ameua nani? Eh? Hata TV imesema ati ni mtu mzuri alikuwa tu na shida ya pesa. Okay, sitaki kujua ako wapi. Lakini sasa makosa ni kuwa mama ameamua kuokoa maisha ya bwanake. Lakini mtoi alimuona. Na mtoto ni mtoto, hajui chenye kinaendelea. Wakati mtoto alimuona, alidai hapa basi, daddy. Ah, makosa. Mama anang'ang'ana kumficha, lakini mtoi alimuona jamaa wetu Ajay Devgn. Kumuona Ajay Devgn akamuita. Na obvious kunajulikana daddy wa huyu mtoto ni bwana wa huyu mama. Kwa hivyo obvious bwana wa huyu manzi naye ni nani? Ni Ajay Devgn. Hebu kagua. Daddy! Ah, makosa. Mama akaanza kusema it's not him.
No, that's not him.
That's not him. That's not my husband. Lakini sasa Anil Kapoor amemuona. Anil Kapoor amemuona. Na akaona hapa basi bila shaka pale huyu ndiye jangili ambaye wanatafuta mwanzo. Huyu jangili bishi bila shaka pale Ajay Devgn ndiye babake yule mtoi na ni bwanake huyu manze. Ah, makusha kufuatwa shasha. Wala la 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 la. Afuatwe shasha. Wololo yaye. Afuatwe. Anil Kapoor ndiye huyo. Anamtaka Ajay Devgn. Ajay Devgn. Ajay Devgn ndiye hapa basi anahitajika. Ajay Devgn. Anil Kapoor sasa ni kumuwinda, kumtafuta shasha. Kumtafuta shasha, cheki maneno. Oh. Anashindwa huyu jamaa ameenda wapi? Ataishi aje kumtafuta? Na ampati. Ajay Devgn na yeye ndiye huyo. Wanapolisi wameanza kuitwa. Kidogo hivi alimuona. Huwezi fanya nionekane nikuwa mwanapolisi bure. Huwezi ukasababisha nionekane ati mimi ni mwanapolisi bure. Kwa hivyo aliweza kuitisha backup. Akadai kuna uhakika huyu jamaa ako hapa, amemuona na sasa amejua sura yake. Amemuona na sasa amejua sura yake. Kwa hivyo ni wakuja mkamate mara moja. Wakuja mkamate mara moja. Ameagiza wanapolisi, anti-terrorist police wakuja basi walete reinforcement. Wa ala ashanala. Zinga mkononi ni pistol kama mwano. Unaniulizaga nini? Eh? Unanitafuta pesa ni yako nilichukua. Eh? Nimeokoa maisha ya watu. Pesa sio yako. Unanitafuta ya nini? Wow. Sasa ni kitanzi mtazamaji. Baina ya Anil Kapoor na Ajay Devgn, kitanzi shasha. Pesa sio ya nyanyako. Pesa sio yako. Watu nimewachilia. Unaniuliza nini? Eh? Ni kazi yako kushika mikora. Mimi ni mkora mgani? Eh? Nilitaka tu pesa na nini? Pesa tu ndio nataka. Na nimepata, wacha niende. Rrr, bunduki. Piga marasasi. Rrr, weka bunduki kando. Na kuuliza aje Vavarai. Pesa ni yako hapana, ni ya nyanya yako hapana. Unaniuliza nini? Arachukua bunduki. Ajay Devgn alichukua bunduki.
अब जा सकता हूं।
Ningekuwa mimi ni gaidi ungekuwa umeshakufa. Ningekuwa mimi ni gaidi, hawa watu ningewaua.
Lakini akamwambia wewe sio gaidi, wewe ni nini? Ukisema wewe sio gaidi. Akamwambia niye ndiye mudhukumi. Mimi ni mwanabiashara. Ati mwanabiashara? Unapiga biashara na pesa ya serikali. Surrender. Akamwambia siwezi surrender. Nilikuwa mtu alikuwa anakaa maisha mzuri sana. Nilikuwa mtu ambaye hana ubaya na mtu yoyote. Nilikuwa mtu ambaye alikuwa na familia yake. Nilinyang'anywa kila kitu. Nikanyang'anywa bibi. Pesa zangu mkafungia zote huku. Makosa gani nilikuwa nimefanya? Kwa sababu tu nilimuoa Mwingereza. Hiyo ni makosa. Mlinyang'anya pesa, hizo pesa ndizo mimi nimeitisha. Niwache nichukue bibi yangu niende Vavarai. Sijaua mtu hata moja. Sijasababisha kifo cha mtu hata moja. Lakini lazima ningejifanya terrorist. Lazima ningejifanya mimi ni Al-Shabaab. Lazima ningejifanya mimi ni Taliban. Ili niende. Tafadhali niruhusu nichukue bibi yangu. Pesa niko nazo ndio. Hata sijazibeba hapa. Pesa already nimeweka kwa account ya bibi yangu. Tafadhali let me go man. Papo hapo polisi wakaingia. Wakadhani jamaa anataka kumuua Anil Kapoor. Kudhani anataka kumuua Anil Kapoor, walimpiga marasasi. Oi. Anil Kapoor alijaribu kusema no, lakini maskini Ajay Devgn alipigwa marasasi. Oi. Alijiongea vizuri zaidi kwake Anil Kapoor, akimwambia Anil Kapoor, wacha niende.
इश्क था।
Mwanzo mimi nilitaka tu kuchukua bibi yangu tuna tukaishi na yeye. Nilitaka tu pesa kwa sababu nilinyang'anywa pesa. Akamwambia basi kila kitu. Anil Kapoor alikuwa amejitolea hata atamwachilia aende.
पूरे छोड़ बहुत
Lakini wanapolisi wale wengine waliingia wakampiga marasasi jamaa wetu Ajay Devgn, wakamuua.
बर्बाद।
Hata hivyo, jamaa wetu alikuwa na hofu ya hali inaweza kuwa mbaya, na kwa hivyo alikuwa amewacha barua yenye hapa basi bila shaka pale alikuwa ameambia mama, in case chochote kibaya kitendeke, nataka uchukue hizo pesa zenye nimeweka kwa akaunti yangu, kwa akaunti yako, umlee huyo mtoto nazo, lakini nusu ya hizo pesa umlipie, umpatie hapa basi bila shaka pale brother yake Samia Reddy, umpatie brother yake Samia Reddy nusu ya hizo pesa.
ऐसा आना के फंसा हुआ और तुम and bank वैसे
In case ni kidedi, uchukue hizo pesa upatie nusu brother yake Samia Reddy, na kisha nusu hapa basi ujisaidie nazo, na kisha hatimaye uishi kuambia huyo mtoto wangu kwa mimi sikuwa gaidi, mimi ni kufa kifo tu cha kawaida.
कहानी खूबसूरत के लिए।
Hiyo ndio barua yenye alikuwa amewachia mama. Lakini all the same, mama alipata barua ndiyo, lakini licha ya kuachiwa pesa na kuachiwa hapa basi bila shaka pale ile barua, mzee Ajay Devgn ameiaga dunia. Aling'ang'ana kulipisha kisasi, aling'ang'ana kutafuta pesa kulingana basi na makosa aliweza kufanyiwa, but all in all, all in vain. Ajay Devgn kuisha maneno, alikufa kifo cha aina hiyo. Hii ni kutuonesha kwamba na kuwa eti crime does not pay. Crime does not pay, na uwezi ukashindana na serikali yoyote ile, wala ya London, wala ya India, hata ya Kenya. Crime does not pay. Ajay Devgn kusha maneno. Marafiki wake vile vile akina Samir Reddy waliweza kudena akina Zaid Khan, huko basi akawacha mke wake akiwa na pesa ndiyo, lakini akiwa hana bwana. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, crime does not pay. Mshahara wa dhambi ni mauti. Tez picha retu Tez mwisho mwisho. Akubishini wako Manserector, top ranking DJ, ranking Afro Amigos. Crime does not